Sub-Zero.
Oh yeah, yeah.
You, yeah.
Oh, oh, oh. Sabu mapenzi, sabu love. Nikipenda na kupenda kweli. Kuchiti siwezi mimi mwenzako naogopa.
Hey.
Siwezi mapenzi ya utapeli.
Come on.
Kwenye moyo wangu mezama ndani ndipo.
Say what, say what?
Kukuchiti siwezi, nimeka kufuli kwa zipu.
Hey.
Mtachoma moyo wenye wivu, na sasa tunawapa makavu. Baby zidisha uvumilivu, baby zidisha wivu mama. Oh, oh.
Hey. Uh-oh. Say what, sir? Ni kushuka na kupanda.
Ah.
Jana tumeshuka cheki, leo tumepanda. Tumepata idea ya kusambaza kanda. Tumepata shows za Kenya na Uganda, Burundi na Rwanda. Twende pamoja, twende tukasake chanda. Mungu akijalia unazuia kibanda na miliki kiwanda.
Mm.
Tuko pamoja, sungefunga mkanda. Yote kwa sababu nipe tabasamu. Tumechoka tabu, sasa tavitamu. Napendaga club na kumbusha ram.
Ah.
After 2 weeks turudi Dar es Salaam.
Si.
Eh, eh.
Mm. Dulana Sub-Zero.
Eh, bwana, hii ni Dula na Sub-Zero. Ilikuwa inapigwa si rasmi sana, si rasmi sana. Tuko najaribu kidogo kwa sababu nikimwona Sub-Zero anapata mzuka. Huyu ni mtu wa kuimba muda wote, anaimba tu, anaimba tu. Kwa hiyo nami pia huwa napata hisia za kufanya kitu bwana, katika kuchechebua kidogo. Vipi mwanetu bwana?
Sema mzee na wewe mbaya.
Hatari eh?
Umenipa hisia ya kuimba.
Eh.
Nimejikuta na freestyle mzee wangu.
Noma sana. Hongera bwana, safari hii unarudi kama mshindi, unarudi kama champion, bingwa baada ya safari ya muda kidogo, na nimekuwa nikifuatilia The Cruise, nimesikia ukirelease kazi yako mpya, kwa sababu walitupa ahadi kwamba mshindi atapatiwa nafasi ya kutengeneza audio na atapatiwa nafasi ya kutengeneza video, lakini tangu shindano liishe mpaka kurelease wimbo wako pamekuwa parefu sana.
Asante sana. Asante sana. Ni kweli. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ni kweli.
Shida ni nini, Sub-Zero?
Kiukweli hakukuwa na shida, ila tulikuwa kuna mambo tunaweka sawa. Unajua vitu vizuri havihitaji haraka. Mambo mazuri yanahitaji maandalizi. Bwana, kujikosoa namna gani vipi. Basi pia tulikuwa tuna maprojekti mengi yametubana.
Okay.
Umeona bana. Lakini wakati sahihi ndo huu.
Wakati sahihi ndo huu.
Naam.
Sitaki kuamini kama ni track hii tu pekee ambayo umerekodi tangu shindano kuisha.
Kwa kweli ziko kibao.
Ni okay?
Ya mzee.
Nieleze kidogo kuhusu hilo.
Yaani track ziko kibao, ziko kibao, tumefafana na producer wengi. Umeona bana? Wengi.
Umebahatika kupata collab ya A-list yoyote?
Kiukweli collab sijafanya bado. Collab sijafanya bado, ila kuna ahadi za collab. Naam.
Oh yeah. Basi bwana, Sub-Zero iko hapa na leo ametuletea track yake nyingine tena kwa mara ya kwanza unaisikiza kwenye Planet Bongo, inaitwa Mapenzi.
Ya. Ya mapenzi.
Ukiusikiliza huu wimbo, mahadhi yake yana upwani sana, ile bongo flavor, utulivu fulani hivi.
Naam. Utulivu.
Inspiration imetoka wapi? Nilitegemea ungekuja na trend ambayo iliyopo sasa hivi, piano zimetamalaki kila sehemu zinasikika, lakini wewe umepita njia tofauti kidogo. Hem, nieleze kuhusu hili.
Mimi kama mimi, kwanza kitu cha kwanza kabisa nilichotaka kuwaonyesha Watanzania, mimi Sub-Zero ni yupi, ninafanya mziki. Mimi nafanya mziki yote kiukweli. Ninakaa kokote. Lakini nimependa kwanza nijitambulishe hisia zangu zilipobobea.
Okay.
Mimi mtu wa pwani shekhe.
Wapi wewe?
Tanga moja.
Tanga, Tanga kubwa, hem tueleze Tanga sehemu gani bwana?
Mimi bi mkubwa wangu ni mzaliwa wa Majani Mapana.
Okay.
Naam, naam, naam. Lakini baba yangu ana chembe chembe za Wapemba wale. Kwa maana sisi mambo yetu hayo ya kuhani khani kidogo.
Ah, basi wewe uko nyumbani kabisa.
Naam.
Vitu vya raha hivyo eh?
Si ndio? Naam.
Na nilivyosikia tu nikasema basi nyumbani kabisa.
Sure.
Tutakuja kusikiliza wimbo huu.
Kabisa.
Video vipi, iko tayari? Maana tuliahidiwa na video pia.
Yani kweli video iko tayari na imani Mungu akipenda soon tu itakuja.
Ila mshashoot tayari.
Tushamaliza kila kitu.
Si ndio?
Kila kitu.
Ah. Bwana mimi.